Naitwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa linalopatikana wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Leo sisi wabunge kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini tumepata nafasi ya kuja kutembelea kiwanda hiki ambacho kinaweza kuzalisha mbolea, na ukizingatia kwamba mikoa tunayotoka sisi ndio wazalishaji wakubwa sana wa mazao. Sasa tumekuja hapa kuja kuona, kwanza tumeona teknolojia kubwa sana ambayo inatumika hapa, lakini ukubwa hiki kiwanda, lakini kubwa zaidi ambayo na zuri ambayo sisi tumekuja kuliona leo ni namna ambavyo hii mbolea ya mboji ambazo tushazoea kuita kama samadi ambavyo inaweza kuweza kutengenezwa na baadaye itaweza kunufaisha kwa maeneo yetu. Hii itatusaidia sana kwa mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini, kwa maana itaweza kuhakikisha kwamba ile ardhi ambayo ilikuwa inatumika mbolea hii za chumvi chumvi inachoka baada ya muda mfupi. Sasa kupitia mbolea hii hapa hii tutaweza kutumia kwa muda mrefu zaidi na tutaweza kuleta mazao yaliyokuwa bora zaidi. Baada ya kufika hapa na kuona kazi nzuri ambayo inafanyika hapa, na sisi baada ya kuona teknolojia tumewaomba hawa wenye kiwanda kwanza, moja, kuhakikisha kwamba waone namna ambavyo waweza wakasogeza hii huduma au wakaanzisha kiwanda hiki kwenye mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini ambako ndiko uzalishaji mkubwa sana wa mbolea hii inakoweza uzalishaji wa mazao kutoka maeneo yetu. Lakini jambo la pili tumewaomba pia, kwa sababu kiwanda hiki kitatengeneza mbolea kupitia samadi, kwamba sasa wahakikishe kwamba wale ambao wanakuwa wanafuga wahakikishe kwamba ile mbolea ya samadi ambayo wao watakuwa wanainunua hapa waweke centers nzuri zaidi, ili kwa pamoja tuweze kupata wanunuzi na baadaye waweze kuleta huko kwenye kiwanda hiki hapa. Lakini jambo jingine na jambo kubwa la mwisho kwamba kupitia kiwanda hiki hapa kitazalisha ajira kwenye nchi yetu, watu watalipa kodi, na sisi tumeomba kwamba hizi ajira ziweze kuwa 50-50 kwa wageni kutoka nje, lakini pia kwa wazawa, ili kuhakikisha kwamba vijana wetu pia waweze kupata ajira kupitia hiki kiwanda.